Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Je, serikali inawasaidiaje watoto ambao wapo gerezani na mama zao kielimu na kisaikolojia kwa kuzingatia haki za watoto hususani wanapotumikia kifungo hicho ambacho watoto wao hawahusiki nacho? Swali langu la pili, je, serikali haioni umuhimu sasa wa wanawake wafungwa ambao ni wajawazito wakatumikia kifungo hiko nje ili waweze kuwalea watoto wao katika familia huru badala ya akiwa gerezani? Asante mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa maswali hayo mawili, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Malembeka kwa jina maarufu Nyoka wa Kijani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba wako akina mama wafungwa ambao wanajifungua watoto wakiwa magerezani. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Nyoka wa Kijani, nyara ya CCM, kwamba utaratibu wa Jeshi la Magereza kupitia kanuni za Jeshi la Magereza, tunao utaratibu watoto ambao tayari wamekwisha zaliwa magerezani, kwanza wanapofikia umri wa kuanza shule ya elimu ya awali, wamekuwa wakisoma kwenye shule za awali zilizoko kwenye magereza yetu, lakini pia kwa kupitia watumishi wa magereza ambao wana utaalamu wa masuala ya ustawi wa jamii, wamekuwa wakiwapa elimu pamoja na kuwafariji watoto hawa ili wajione kwamba wao sio wafungwa ndani ya magereza, isipokuwa wamezaliwa katika wakati ambao mama zao wako magerezani. Lakini la pili, kwamba kwa nini wafungwa hawa ambao wanajifungua magerezani basi wasipate adhabu nyingine badala ya kuwafunga magerezani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao utaratibu wa kupitia sheria yetu ambayo inaitwa Probation for Offenders pamoja na Community Services. Tumekuwa tukiandaa utaratibu na mchakato wale ambao wana vifungo chini ya miaka 3, tumekuwa tukiandaa utaratibu wa kuwaondoa magerezani ili wawe na vifungo mbadala. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna utaratibu kwamba watoto wanaokuwa magerezani wanapofikia umri ambao wanaweza wakaishi uraiani bila kuwa na mama zao, ndugu zao wamekuwa wakishirikishwa ili waweze kutoa malezi kwa watoto ambao mama zao wako magerezani. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Subscribe MCL Digital.